Tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi.
BMG, pamoja daima.
Changamoto ambazo tunakutana nazo katika daladala ni zile unakuta makonda wanawasumbua, unakuta konda anakutongoza wewe kama mwanafunzi, anakueleza vitu ambavyo sivyo, vinakutoa katika confidence yako, vinakuharibia hata nanili muda wako uliokuwa nayo na nini.
Mimi naona wangetunga sheria za kuwalinda wanafunzi ule muda wa kwenda nyumbani au kwenye vyombo vya usafiri vyote, ziwe gari whatever, ni chombo chochote cha usafiri, itungwe sheria mwanafunzi ya kumlinda mwanafunzi. Mwanafunzi na yeye ana haki kama abiria wengine, kwa sababu sio gari kama anapanda bure.
Unakuta mwingine yule konda ambaye hana akili nzuri anakuwa anamtongoza labda mwanafunzi, anakuwa anamtongoza, kwa inapelekea katika wanafunzi mwingine, anakuta mwingine anakubali, ndio anapata katika matatizo haya, anakuwa anapata na yeye mimba, anakuwa katika hiyo hali anaharibu katika maisha yake.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Faraja Mkinga, dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Basi tukiwa katika siku 16 za kupinga ukatili ambazo tumeendelea kuendelea nazo, ambazo tumeanza toka tarehe 25 na kilele chake tarehe 10. Basi katika pita pita yetu katika kuendelea kutoa elimu, tumeendelea kutoa elimu kwa madaladala, bodaboda, lakini hasa kwa dereva daladala, kwa sababu tumeona ukatili mwingi sana unatokea huku, hasa ukatili wa unyanyasaji kwa watoto. Kwa hiyo tumeona ni vizuri na wenyewe pia tuwafikie hawa daladala pamoja na makondakta ili tuweze kuwapa elimu ni jinsi gani ya wao kuweza kufanya haya mambo yasiweze kutokea.
Wito wangu mimi nataka serikali ishughulikie wanapokamatwa wamempa mimba mwanafunzi, sheria ifate mkondo wake, kama ni jela apelekwe.
Na kwa abiria wanaokuwa humo wanashuhudia, wewe unawapa ujumbe gani? Maana abiria wanakuwa na
Abiria kama abiria. Ninachowashauri wanapoona hiyo tabia kwenye gari, cha kufanya ile gari asishuke, aende nayo hadi polisi.
Majina naitwa Margaret Kadwela, nafanya kazi na shirika la Kivulini kama program officer. Tuko kwenye kampeni za siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na hapa mnapotuona tupo kwenye kituo cha daladala cha Makoroboi. Lengo kubwa la kampeni hii ni kuzuia vitendo vyote vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo tuko hapa kuelimisha kupitia njia ya machapisho kwa madereva wa magari pamoja na makonda wa magari. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yakiwapata madereva wa magari, bodaboda pamoja na makonda kwamba ndio visababishi wakubwa wa mimba za utotoni au mimba kwa wanafunzi. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na message hizi ambazo zinasema kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo, ili mwisho wa siku hawa makonda pamoja na madereva waache wanafunzi wasome na waache watimize ndoto zao. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukihimiza madereva bodaboda, madereva magari haisi pamoja na makonda wanapofanya shughuli zao za maendeleo wasijihusishe na vitendo vya ukatili, badala yake watumie muda mwingi sana katika kutekeleza mambo yao na kufanya vitu vya maendeleo. Na ndio maana pia hili bango linazungumzia kwamba chapa kazi sio mkeo. Mwisho wa siku kwenye shughuli zao zote wanazofanya walenge kufanya shughuli za maendeleo, lakini wasilenge kupigana, wasilenge kuharibiana maisha, na mwisho wa siku wafanye shughuli za maendeleo katika familia zao. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukiwatia moyo bodaboda pamoja na madereva ya kwamba vitendo vya ukatili sio sehemu ya maisha. Kuna maisha, kuna machaguo mengine baada ya kutenda ukatili. Wanaweza wakawa wao ndio mabalozi wetu, wao wakawa ndio wanawatetea watu wengine. Badala ya kutenda ukatili, badala yake watoe taarifa kwa vitendo vya ukatili kwa polisi, watoe taarifa kwa wenyeviti wa mitaa, watoe taarifa hata mahospitali, zahanati na sehemu zote ambazo zinatakiwa kutoa taarifa. Kunyamazia vitendo vya ukatili ni kusababisha vitendo vya ukatili kuongezeka siku hadi siku. Na ndio maana kwenye kampeni hii ya mwaka huu 2020 tunasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi.
BMG, pamoja daima.